فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ni kweli matendo ya waja hupelekwa kwa Mola katika mwezi wa Shaaban? Aljawab, naam, thabata fi lhadithi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi bayani fadli Shaaban bi annahu shahrun turfa'u fihi al-a'malu. Jawabu ni kwamba ndiyo, imethibiti katika hadithi ya kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao ndani yake hupandishwa matendo ya waja ila rabbil alamin, kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi aliyopokea Imamu An-Nasai katika sunani yake, an Usama bin Zaid qal qultu ya Rasulullah lam araka tasumu shahran au lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, qala dhalika shahrun yaghfalu anhu au dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Hadithi imepokea Imamu An-Nasai kutoka kwa sahaba Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema nilisema kumwambia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sijakuonapo ukifunga mwezi katika miezi mingine hii ya kawaida kama vile ambavyo wanafunga katika mwezi wa Shaaban. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba huo ni mwezi, yani huo mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao wameghafilika nao watu, nao ni mwezi ambao uko baina kati ya Rajab na Ramadhan, nao ni mwezi ambao matendo au amali ndani yake hupandishwa kwenda kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo ninapenda mimi zipelekwe amali zangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Hiyo ni hadithi sahihi imepokelewa na maimamu hao na kubainisha fadhila za kufunga mwezi huu wa Shaaban. Na maulama katika tafsiri wakasema kwamba mwezi huo ni kwamba turfa'u fihi al-a'malu sanawiyatu, kwamba zinapelekwa na kupandishwa ndani ya mwezi huo zile amali au matendo yaliyofanyika ndani ya mwaka mzima. Idhan raf'u at-taqriri sanawi, inapelekwa ripoti na taarifa ya mwaka mzima ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mja kutumia muda huo kuweza kutengeneza amali zake na kuboresha taarifa zake kupelekwa kwa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala alam.